Namba 1 mimi, namba 2 mimi, namba 3 mimi, 4, 5 mpaka 10 huko na wachia wenyewe wajipange, kwa sababu kwa sasa hivi Online Gossip ndio channel namba 1 inayoongoza kwa kutoa umbea, inayoongoza kwa kutoa burudani za mastaa, vitu vyote vinavyo happen mitandaoni. Kataa, ukikataa sikulazimishi, lakini ukweli ndio huo. Tuendelee kusubscribe bado, watu kadhaa tufikishe subscribers 1000. Alafu kisha ukisha subscribe pale usisahau kulike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili na wao waweze kupata burudani. Stress ni nyingi mjini. Ukiwa na online gossip unapunguza stress. Afu unakuwa upitwi na kitu chochote ambacho kina happen mitandaoni. Sasa bwana, wiki hii kumekuwa na battle kubwa kati ya Diva the Boss na Maimartha. Sasa kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba hili sio battle la ukweli ukweli, hii ni kiki. Tunafahamu siku kadhaa nyuma tuliondokewa na mpendwa wetu marehemu Dida Shaibu ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi FM. Sasa kumekuwa na pengo pale kipindi sasa hivi kama kinogi fulani hivi. Sasa inasemekana kwamba Maimartha ndio ataenda kukikalia kile kiti cha marehemu Dida cha Wasafi FM pale. Ndio maana wanakuwa wanamshamsha, wanatengeneza vistori vya meza dawa, sijui tuende hospitali tukapime, sijui mimi na hela sana, mtangazaji nailipa sana. Yote hii kuwatengeneza akili wa Tanzania na mashabiki wazidi kuwafuatilia, kwa sababu kuna jambo kubwa hapo mbeleni litakuja kutokea la Maimartha kutambulishwa kwenye kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM. Kama watamchukua huyu basi atakuwa hajakosea, kwa sababu Maimartha ni mtu ambaye anaziwaza mbanga kweli kweli, kwa sababu ukifuatilia kwenye kile kipindi cha ICU akiwa Juma Lokole na Kamanda Mzee Mkavu, unaona kabisa ni kwanza anajiamini, haogopi mtu, cheusi cheusi, cheupe cheupe, kimakando kando ya aina yoyote. So, yani kama alivyokuwa Dida anapoingia studio, yani haogopi mtu yoyote, anakupa vidonge vyako alafu utajua mwenyewe uchukie usichukie, lakini ujumbe umeshafika. Endelea kufuatilia online gossip kwa habari zote za kiburudani na kuwa nakuletea hapa. Mimi naitwa Mboga Chuba the Inter Informer.